Naacha nisivuke mipaka. Sasa kanisa, tusije tukavuka mipaka, na kama ulishavuka mpaka rejea. Tusiende tu varuvaru. Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana, kwamba yeye ndo anayetoa chakula. Hakuna darasani tunajifunza, hakuna anayeweza kunifundisha mimi, kunitafsiria Biblia mimi nikaijua, isipokuwa ni yeye Roho wa Mungu, kwa sababu ndiye anayejua moyo wa Mungu. Yeye ndiye anajua chakula chetu kinapatikana wapi na wakati gani, chakula gani kinatakiwa nini. Sasa mimi hata nikitaka, lakini yeye ndio anajua. Sasa lazima nisimtie kisirani, nimpe nafasi anihudumie. Tulishaambiwa, nasema mimi na lazima mimi niondoke, kwa sababu mimi kazi hiyo sio yangu. Yuko mwenye kazi hiyo, yeye akifika nyinyi ndio mtaenjoy, kwa sababu mtasimama juu ya ardhi hiyo, mtakula mema ya nchi mkiwa juu ya ardhi hiyo, juu yake, kwa ajili yake, pamoja naye, mkiwa pamoja naye, mkiongozwa na yeye. Hizi sasa ndio lumatano. Vyote hivi vitawasaidia nyinyi mtakaa vizuri, lakini hayo sio ya kwangu. Mimi kila ambacho nilikuja kufanya nimefanya, na katika kumalizia hicho sasa nimeachilia zile huduma ili zibakie zikifanya kazi, ili watu waweze kuletwa kwangu, waweze kunipata mimi. Kwa hiyo zile huduma ziko ziweze kutendewa. Sasa huduma zinakaa kwa wakina nani? Ndio anaweka ndani ya watu. Lakini kwa hili mnamhitaji yeye, ndio ana huo mkeka wa nyinyi kwenda kukaa hapo juu yake. Mimi sina hiyo. Kwa hiyo ndio akawa anasema yanipasa mimi niondoke ili yeye aweze kufanya. Sasa kanisa lazima tuelewe. Mimi sina katika hili, nataka kuweka tu hilo kwamba yeye ndio anajua chakula chetu kinatoka wapi, kwa sababu chakula chetu kinatoka kwake Mungu, na hakuna amjuae Mungu kujua roho yake Mungu isipokuwa ni yeye roho yake, kwa sababu yeye ndio roho yake. Tumejifunza zile kanuni katika utatu wao. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza akapanda kwenda kwa Mungu. Mimi siwezi fika kwa Mungu isipokuwa yeye anaweza kufikisha. Kwa hiyo chochote ambacho natakiwa kuchunga ni maisha yangu na Roho Mtakatifu. Kuanzia leo uelewe, wewe uliyeokoka, dunia yako ni Roho Mtakatifu. Ukicheza nje ya dunia hii, unacheza na dhambi kupotea mlangoni. Na ukicheza nje ya dunia hii ambaye ni Roho Mtakatifu, uko kwenye danger zone ya kuingia jehanamu bila kujua, sababu yeye ndo anayejua maisha yangu. Kwa hiyo mtu anakuwa ameunganishwa. Mimi mtu nimeunganishwa na udongo. Mimi kama mtu, Mungu aliniunganisha na udongo kwa kuchukua udongo akafinyanga ndo anibebe mimi Helena, kwa sababu udongo ndio ardhi. Ardhi hiyo hiyo alichukua akanifinyanga, yani akaifinyanga ndio mimi nikapatikana niweze kuishi kwenye udongo huo huo ili niishi vizuri hapa duniani. Shetani hawezi kukaa hapa duniani akaishi akaonekana katika kaliba yake. Malaika hawezi kuishi hapa duniani akaonekana katika kaliba yake ya umalaika, kwa sababu hana kiunganishi chochote cha kumwezesha kuishi hapa. Lakini mimi mwanadamu ninacho kwa asili ya nyama, ya damu na nyama. Kwa hiyo tukija tukizungumza katika asili ya damu na nyama, ardhi hii nimetoka kwenye ardhi na mwili huu unatakiwa ukae kwenye ardhi. Kwa hiyo chochote kilichotoka kwenye ardhi, mimi nataka nikufundishe na afya pia ya kwamba kwa nini watu sasa hivi wamekuwa punguani, akili imepungua, haipo, miili haibebi afya inavyotakiwa, kwa sababu tulipewa asili itunze asili. Asili yangu ni udongo, kwa maana ya damu na nyama, na ilipewa asili ambaye ni udongo itunze udongo. Mimi ni asili ya rohoni, ambaye asili ya udongo ndio ilifinyangwa ikapewa ikatengenezwa sanduku la kumweka yule aliye asili ya rohoni aweze kukaa kwenye hilo sanduku. Sasa udongo unatunza mwili kwa vyakula vya mwilini, lakini mimi kama asili ya rohoni natunzwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kanisa bila Roho Mtakatifu, huyo ndiyo asili yetu, huyo ndiyo asili ya wokovu wetu, na ndiyo maana aliachwa aweze kukaa ndani yangu. Hajaachwa azurure duniani. Roho Mtakatifu hana makao huku duniani. Makao yake ni mimi, na mimi ni nani? Ni yule mtu wa rohoni.
Ndio napokuwa mimi kule, yule mtu wa rohoni amebeba uhai, ina maana asili ya kiungu ina uhai, kwa maana asili ya Mungu inaweza ikakaa ndani kwenye hiyo asili ya kiungu, ambaye ndio yule mtu aliumbwa katika asili yake Mungu kwa mfano na sura yake. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakaa hapo amsaidie mtu huyo sasa, ambaye asili yake ni ya rohoni, asili yake ni ya mbinguni, aweze kuishi hapa mahali ambapo sio asili yake, akibebwa na asili ya udongo, ili kuudhibiti udongo usije ukaharibu nchi, kwa sababu asili ya rohoni imeshindwa kufanya kazi. Nimeshindwa kumruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi yake kwangu, hata ndipo mimi nikae hapa duniani na adabu nikimheshimisha Mungu. Sasa ni nini kinachomharibu mwanadamu? Kitu gani kinamfanya Mungu anakasirika na sisi? Ni asili ya mwili. Ni asili ya mwili, kwa sababu asili ya rohoni imeshindwa kumtambua asili yake ni nani. Roho Mtakatifu tumeachiwa na tumeshaambiwa kazi zake. Sasa kama nimeachiwa kazi moja tu yake ya usaidizi, nikiifahamu naweza nikaishi hapa duniani vizuri, kabla hata sijajua mambo ya kufundishwa, kabla sijajua hata mambo ya kuongozwa, nikifahamu, kwa maana yake nikikubali yeye anisaidie, kwa sababu mimi siwezi, yeye ndio atanisaidia. Ananisaidiaje? Yeye ndio anasimamisha yule mtu wa rohoni kwa kumpa chakula sahihi kitakachoimarisha afya ya rohoni. Yule mtu wa rohoni awe na afya, aweze kusimama, aweze kupingana na yale madhaifu ya kwenye mwili, hata mwili ushinde kuchukua hatamu ya kusimama juu ya mtu wa rohoni. Kwa hiyo kwa namna hiyo nitaweza sasa kuishi vizuri, kufanya vizuri, maana mwili nitaudhibiti, na mwili nikisha udhibiti utaanza kufanya vizuri. Kwa hiyo mtu ana mamlaka juu ya vitu. Ninapokula chakula fresh kutoka kwa Roho Mtakatifu, ile nimesema chakula cha rohoni sasa. Ninapokula chakula fresh kutoka kwa Roho Mtakatifu, nakuwa nimepata afya ya rohoni, ili mwilini sasa niweze kunawiri. Sasa mwili unanawiri kwa sababu gani? Ndio kile nasema kwamba mtu anakuwa amechakaa anapotenda dhambi, anapoishi kwenye dhambi. Lakini kitu gani kinarudisha? Nasema ina rejuvenate, inahuisha huu mwili mpaka anaanza kupendeza. Wewe muokote mtu huko aliyechakaa, mlete tu kanisani. Achana naye kuomba naye kila kitu, mwache akae chini asikilize neno. Baada ya mwezi mmoja, miezi miwili, utamwona ananawiri mwili. Hajaombewa, ni kwa sababu ana afya rohoni. Yule mtu wa rohoni amekula chakula chenye afya kutoka kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mwili wake ulikuwa unachungulia kaburi, kwa sababu ndio kazi ya shetani ya kuupiga mwili, kuuchakaza mwili ili uharibiwe, ukatizwe, kama wale wakina Nuhu wakati wa Nuhu na kama wale wakati wa Sodoma wakakatiziwa maisha yao. Lakini Roho Mtakatifu anahuisha, na akihuisha maisha yangu mimi narudi kuwa kijana badala ya kuendelea kuwa mzee. Na yule anayecheza na dhambi, ndio maana mimi nawaangaliaga watu wanaocheza na dhambi wanazeeka, kwa sababu unaiona nuru inaondoka, kuna utukufu unaondoka, alafu kuna sura fulani inakuwepo inadhihirisha afya rohoni haipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikimalizia, kwa hiyo mimi mtu wa rohoni ninapokula chakula cha rohoni kinachotoka katika ardhi hiyo ambayo ni Roho Mtakatifu, ninatakiwa nitoe virutubisho ambavyo vinatokana na chakula nilichokula. Virutubisho ni nini? Yaani vile virutubisho vinafanya sasa kunawiri kwangu kwa nje, kwa muonekano, na kubadilika kwa maisha yangu kimatendo, kimaneno, kimwenendo na kadhalika. Ndio hayo yanafanyika nje, kwa sababu virutubisho vimepatikana. Alafu sasa tunaangalia Yesu Kristo alikausha mtini Yesu alipita na wanafunzi wake akaona mtini, akatamani kula matunda, akaona mti huo, na ilikuwa ni wakati wake kutoa matunda, mti ule ukashindwa kutoa matunda. Akaangalia akasema, akautamkia neno na ule mti ukakauka. Hii inadhihirisha nini? Inadhihirisha mamlaka aliyokuwa nayo Yesu juu ya uumbaji aliyouumba Mungu kwa kusudi la kumsaidia, la kumtunza mwanadamu. Huu ni mfano uliokuwa umetolewa ya kwamba ni halisia ilifanyika, lakini ilikuwa imebeba mfano huu naosema na wewe. Ule mti ulitakiwa kutoa matunda ili Yesu ale, kwa sababu agizo kuu la uumbaji mwanzo, miche yote imetolewa mimi nile chakula. Kwa hiyo nina haki ya kula. Lakini imefika majira ya mti huo kutoa chakula, hakuna matunda. Dalili zinaonyesha nini? Hapo mahali pana tatizo. Ardhi hiyo imeshachoka, ilitumiwa vibaya, ama ABCD XYZ, ziko matumizi, masababisho mengi. Mti ule ukashindwa kuzaa. Na mti uliposhindwa kuzaa, kwa sababu kanuni na maagizo na amri, mti huo ulikusudiwa unilishe mimi. Sasa mimi ninataka chakula na nafika hapo kwenye chakula, hakuna chakula. Kile kitu ambacho alisema na kikafanyika ni mamlaka itokanayo na tamko ambalo Mungu alitamka pale mwanzo, ambaye nimesema Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 29. Alitamka pale mwanzo, kwa maana mti ule ulikuwa umekusudiwa kumtunza mtu katika mwili, na mti huo umeshindwa kumtunza mtu. Maana yake ni nini? Mimi nina haki ya kudai chakula kwa mamlaka nilionayo, kama hicho chakula hakipo. Lakini nikiwa ninatambua hiki ninachosema na wewe, alafu ukakiishi, ukamruhusu huyo Roho Mtakatifu, kwa sababu mamlaka ya kutamka yatoka kwa yule mtu wa rohoni, kwa sababu yule mtu wa rohoni anakuwa yeye analishwa na Roho wa Mungu. Kwa hiyo connection ya utendaji mpaka tamko langu liweze kutenda kazi lazima itokane na Mungu mwenye tamko hilo, na Mungu mwenye tamko hilo lazima ipatane na mimi niliyebeba, niliyepewa kusimama kwenye hiyo ardhi. Sasa mimi kama nina dosari, tamko hilo linapoteza nguvu ya kufanya kazi. Kwa hiyo Yesu Kristo alifanya hili. Inamaanisha nini? Inamaanisha sisi, nataka kusema na wewe, ile mamlaka ambayo tumepewa sisi watu tuliookoka, tuna mamlaka ya kiungu tuliopewa, ambapo ili ifanye kazi lazima nitambue kwamba Roho Mtakatifu ndio ardhi yangu mimi ya kukanyaga, na chakula changu hakitoki mahali kwengine isipokuwa kwake. Achana na haya mambo mengine ambayo mnasikia huko barabarani, lakini ninachotaka kusema ni kwamba Yesu alifanya hayo, na Yesu baharini akasimamisha upepo. Yote hiyo ni mamlaka iliyokuwa inatokea ndani, ambayo wewe na mimi mamlaka hiyo bado tunayo. Mimi nakumbuka kuna wakati tulikuwa chuoni, na nimalize kwa hili. Tulivyokuwa ni miaka mingi, ni mambo ya zamani hayo. Sasa chuoni chakula hamna, kimeisha. Sasa sisi tumekaa ni wanafunzi. Tukakaa tukasema hivi sasa tumechoka ugali dagaa, ugali dagaa na mboga gani tulikuwa tunakula? Kabichi ndio tulikuwa tunakula sana. Ugali dagaa, ugali dagaa, tukasema hapana, watu ingieni kwenye maombi. Tukachukua saa 8 moja, yani mchana, kipindi cha mchana kimoja. Jamani, tuliomba. Tuliita kila aina ya chakula. Vina masikio, si vilitamkiwa Bwana, si vinajua. Tuliita kuku, tukaita. Jamani, kesho yake kuku zililetwa. Sisi tumekaa pale. Kesho kuku zililetwa. Mwingine ameleta mguu wa yule mama alileta mguu wa nini? Wa ng'ombe. Mwingine ameleta hiki, mwingine yani vyakula vikajaa pale mahali. Nini? Mamlaka. Inatokana na nini? Ardhi uliyoikanyagia. Sio tamko unalotoa wewe. Tamko unalotoa limeunganishwa na wapi? Lazima liwe limeunganishwa na Roho Mtakatifu. Hiyo sasa ndio tunasema majukumu aliyobeba Roho Mtakatifu. Ofisi yake imebeba majukumu matano Ambaye haya majukumu matano ndio yanamwezesha kanisa kusimama na kumheshimisha Mungu hapa duniani na kumfanya Mungu aweze kufanya kazi yake hapa duniani. Sio hii biashara ambayo tunafanya. Nataka kuona mamlaka ya Mungu ikitenda kazi katika maisha yangu na maisha yako pia. Bwana Yesu asifiwe. Na tusimame. Nataka nione usaidizi wa Roho Mtakatifu kutenda kazi kwetu. Mungu alitamka na ikawa, na Nehemia akitamka na iwe. Mungu alitamka na ikawa, na Elizabeth akitamka na iwe. Kwa sababu ya kuruhusu Roho Mtakatifu ofisi yake iwe kazini kwenye maisha yangu. Roho Mtakatifu ana kazi nyingi sana, tena kubwa tena pana. Tupe wimbo tuombe, sijui unamwambia Mungu nini? Mwambie Roho Mtakatifu akusaidie. Mwambie natamani kuyaona haya ambayo nimefundishwa leo. Nataka nikuone. Nimekuwa naomba tu, naomba tu, sioni. Nataka nikuone. Nataka nikuone katika uhalisia wa utendaji wako. Yeye anafanya. Unaweza. Mbona nishamuona yuko tayari kwa ajili yako na kwa ajili yangu aweze kufanya. Alikuwa anatafuta ni nani atakayesoma na kumfunua asili yake na jinsi yake anavyoweza kutenda. Nimemfunua kwa ajili yako aweze kutenda na kufanya kwako, na yuko hapa tayari. Oh, haleluya.
Unaweza kutenda
Hey, yeah. Mambo hey, yeah.
makubwa, unaweza Yesu, unaweza kufanya,
Ninaliona wingu la Roho Mtakatifu kwa jinsi ya pekee. Mambo
makubwa, unaweza Yesu,
unaweza Yesu, unaweza kufanya,
unaweza kufanya, unaweza kutenda
mambo
makubwa, unaweza Yesu, unaweza kufanya,
unaweza, unaweza kutenda, unaweza mambo
unaweza kutenda makubwa, unaweza Yesu,
Sakaramashara. Uweza wako Roho Mtakatifu ni wa pekee.
unaweza kutenda.
Oh, mwambie Bwana akusamehe kwa sababu hukujua yale ambayo Roho Mtakatifu alikuwa tayari kuyafanya kwenye maisha yako. Ukapoteza muda wote huo na hujaona thamani ya Roho Mtakatifu katika maisha yako. Mwambie nisamehe Roho Mtakatifu, maana nilikubana, maana nilikudharau, maana sikukuthamini, nikatumia nguvu zangu. Kumbe niliishi kwenye laana ya Adamu, nikatumia miiba ikinisongea, nikatumia nguvu kwa ajili ya kutafuta. Kumbe wewe umebeba vyote. Unaweza Baba. Hey, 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 hey. Mambo makubwa unaweza Yesu, unaweza, unaweza kufanya, unaweza. Hey, sakarabashandaramasea. Hey, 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 unaweza.
Mtakatifu, asante kwa kuifunua siri yako. Asante kwa kujifunua katika utendaji wako. Asante kwa kutujulisha leo kwamba wewe ndiyo ardhi yetu, ndiyo platform yetu. Pasipo wewe hatuwezi. Hakuna kinachofanyika. Ndio maana ilibidi kwanza, sawasawa na Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, neno linaposema kwamba Roho wa Mungu alitulia juu ya uso wa nchi ili uumbaji uweze kufanyika, kwa sababu hakuna linalofanyika pasipo wewe kutulia mahali hapo. Utulivu wako ndio platform yetu. Utulivu wako ndio mkeka wetu. Utulivu wako ndio platform yetu, ndio basement yetu ya kusimamia hata tuyaweze kuyafanya mambo yote. Oh, sekera bashandara baba, yorobo sekea baba, yaramasekea baba. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Hey, unaweza, hakika unaweza. Nimekuona ukifanya, nimekuona ukitenda, nimekuona ukifanya yasiyoelezeka kwa midomo ya kibinadamu. Hata sasa unaweza kufanya Bwana. Turejeshe kwenye platform yako Bwana. Kanisa lako likasimame mahali hapo Bwana, likatambua ya kwamba ni wewe. Yale maneno ambayo tuliambiwa Mfalme, ya kwamba wewe ndio utakayetujulisha. Utatujulishaje kama hatuko hapo? Lazima tusimame hapo. Tumekubali kurejea ili uweze kutujulisha habari za mambo ambayo yameshindikana kueleweka na sisi, lakini unapotujulisha ndipo unapotuwezesha pia kuyafanya. Oh, unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa, unaweza. Roho Mtakatifu, tuvushe kwenye kipengele chako cha usaidizi. Leo tumetambua wewe ni msaidizi wa sampuli gani. Sisi tulijua unatusaidia tu kunena kwa lugha, tulijua unatusaidia tu tupate blue band na mkate, kumbe ni zaidi ya hapo. Leo Bwana, leo kwa udhihirisho wako simama ukafanye sasa. Tumekubali kurejea kusimama hapo sawa sawa na neno ambalo limetupa sisi kujua kwa nini Yesu alisema yampasa yeye aondoke, kwa sababu tusingeweza kupokea yale yanayostahili kupokea kutoka kwako kama yeye angekuja, lakini na wewe ndio ulikuwa mtendaji. Basi sasa siku ya leo lacha neno hilo katika Yohana sura ya 16 likabebe uhai kwenye maisha yetu, likabebe uhai katika maisha yetu. Twaanguka kila siku kwenye dhambi kwa sababu haujatujulisha habari za dhambi. Ndio maana hatuzijui habari za dhambi, wala hatuijui dhambi ilivyo. Ndio maana inapoletwa kwetu na adui tunakuwa hatuioni, kwa sababu hatujapokea taarifa kutoka kwako. Tunarejea kusimama mahali hapo ili wewe unaposema tuweze kuelewa na tukaijue dhambi, tukaikimbie dhambi. Yusufu alijua dhambi, akaikimbia dhambi. Hakuruhusu mke wa Potifa amguse kwa sababu alijua si halali yake. Na sisi tumekuwa tunagusa visivyo halali kwa sababu hatujui nani alikuwa atujulishe. Ndio maana leo umesema ya kwamba wewe ni msaidizi wetu. Tunasimama kwenye platform ile mamlaka ambaye Bwana uliiacha kwetu kupitia huduma zako Baba, na zikatende kazi kwetu. Osekeraba shandara masaka ekufanye unaweza kutenda mambo makubwa.
Popote nilipokuwa nimekosea njia, nikapita njia ya kushoto ambaye ilinipa mimi kushindwa kusikia kutoka kwa Roho Mtakatifu, ikanipa mimi kushindwa kumuona kwenye maisha yangu huyo Roho Mtakatifu ambaye wewe ulisema inakupasa wewe uondoke ili yeye abakie aje kwetu. Na mimi maishani mwangu nimekuwa simuoni, nasikia watu wanasema tu, lakini sijamuona katika utendaji. Leo umesema na mimi, umenijulisha fungu moja la wajibu wake kwa kanisa, na mimi ni kanisa. Naomba Bwana unisamehe, unirehemu kwa sababu ya kutokuwa makini, na sasa natubu dhambi yangu hiyo, na nimekubali kurejea mahali ambapo Roho wa Mungu yupo ili aweze kusema na mimi niweze kumsikia. Ndipo basi uweza wake uweze kutendeka katika maisha yangu. Ndipo sasa niweze kuona uthibitisho na udhihirisho wa utendaji wake katika ile mamlaka ya kifalme ikitenda kazi katika maisha yangu. Niko mbele zako, naomba sasa uweza wako ukaunganishe nafsi yangu na Roho wako, akatue kwenye kilindi cha moyo wangu, akatue kwenye kilindi cha ufahamu wangu, akatue kwenye kilindi cha hisia zangu, ili Bwana nikakuone kupitia yeye. Akatue kwenye kilindi cha nia ya moyo wangu, ili siku zote ninie kama wewe na pamoja na wewe, maana Roho Mtakatifu atakuwa msaada wangu katika hatua hizo. Na mimi leo nimekubali kumruhusu achukue makao yake katika nafsi yangu, akatekeleze majukumu yake katika nafsi yangu, ili mwili wangu ukanawiri kutokana na badiliko halisi litakaloonekana kutoka kwake katika kutenda kwake katika maisha yangu. Asante Bwana Yesu kwa uaminifu wako. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, na wote tuseme amen. Shukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Amen.